Kisha Samueli aliwaambia watu madaraka ya ufalme, akayaandika katika kitabu akakiweka mbele za Bwana. Samueli akawaruhusu watu wote waende kila mtu nyumbani kwake. Sauli naye akaenda nyumbani kwake huko Gibea, na pamoja naye wakaenda kikosi cha watu ambao Mungu alikuwa amegusa mioyo yao. Walakini wengine wasiofaa kitu wakasema, huyu je, atatuokoaje? Nao wakamdharau wasimletee zawadi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haya mambo Mungu ameyafanya toka zamani. Sauli baada ya kupakwa mafuta kuwa mfalme, akawapiga Wafilisti akawashinda. Kwa hiyo Israeli wakawa na amani, Israeli wakapumzika, Israeli wakapata faraja kwamba amepiga hawa watu, wakafanya ibada ya kumshukuru Mungu. Watu wote wakasema, yani tulikuwa tulali, tukilima ngano wanavuna wao, tulikuwa tulali. Walipomshukuru Mungu, baada ya Samueli sasa kuambia watu sasa kila mtu aende kwenye mambo yake ya uzalishaji. Tumemaliza ibada ya kumshukuru Mungu kwa kushinda vita. Kila mtu sasa nendeni nyumbani kwenye uzalishaji wa vitu vyenu. Mpiganaji mmoja hodari sana na kiongozi wa wapiganaji akaguswa na Mungu moyo. Bwana asifiwe sana. Moyo wake ukaguswa, akawaambia wenzake, hapana, tumekaa tukiwakimbia Wafilisti miaka 7, hatuna amani, hatulali, tukilima wanavuna wao. Lakini toka Mungu amempaka mafuta Sauli kawakimbiza, leo mali zetu tunakula wenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yule jemedari akawaambia watu, hapana, mimi siendi nyumbani, ninaenda nikaone Sauli anakula nini. Kuna nini nyumbani kwa Sauli ambaye Mungu amemtumia maadui zetu kuwakimbiza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu nisikilize ujumbe huu. Baada ya kusema hivyo, hilo neno waliolisikia nao mioyo yao ikaguswa. Mungu akagusa mioyo yao, wakasema inabidi tukusanye ng'ombe, tukusanye nafaka, tukusanye zawadi, tukampelekee nani? Sauli. Sasa Biblia inasema hivi, wote ambao mioyo yao iliguswa na Bwana wakaenda nyumbani kwa Sauli huko Gibea, wakampelekea vitu vingi. Lakini anasema, lakini watu kadhaa wasiofaa, watu kadhaa wasio nini? Tena Biblia imeandika wasiofaa kitu. Biblia ni ngumu kuieleza kila kitu. Maana yake watu wasiotafakari, wasiotambua wema wa Mungu aliyowatendea kupitia Sauli. Hawaheshimu kwamba huyu Mungu kamweka mbele yetu, kampaka mafuta kuwaua maadui zetu. Hao wakaitwa hawafai kitu. Anasema wao hawakupeleka zawadi kwa Sauli, wala wakamdharau tena, wakasema kwani yeye ndiye anayetupigania? Si tulienda vitani wanajeshi? Kumbe watu wanaofaa waliona kwamba Mungu ametuinulia mtu anayesababisha baraka katika maisha yetu. Mimi nilipoletewa wazo kwamba tukununulie kiwanja, waliolileta kwangu niliwakatalia. Nikawaambia watu wana kazi ya kununua eneo, lakini kumbe kuna watu ambao wameona huyu mchungaji ametuombea kama alivyosema mwenyekiti, tulikuja hapa hatuna kitu, mikononi mwake kwa maombi yake leo tunamiliki magorofa. Kwa nini tusimpe zawadi? Kuna watu walioniletea wazo hili, nilikataa, lakini wameguswa mioyo, wakasema hapana, baba yetu awe na nyumba, awe na kiwanja cha kwake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Ambao Mungu amegusa mioyo yao. Sasa leo najikuta nina kundi kubwa linalonizunguka ambao Mungu amewagusa mioyo yao. Haleluya. Haleluya. Wapo wanaotafakari kwamba tulikuja hapa, Mungu leo ametuweka wapi? Tulikuwa tuna machozi zetu, tuna huzuni zetu, lakini mioyo yetu imeguswa kwamba huyu mtumishi wa Mungu, Mungu amempaka mafuta. Leo na sisi tunaonekana watu katika watu, na sisi leo tunamiliki katika wanaomiliki, na sisi leo tuna watoto kati ya wale watoto, na sisi leo tumeolewa kati ya walioolewa, na sisi leo ni wasomi. Oh, mioyo yao imewagusa. Hebu simama pale ulipo. Bwana asifiwe sana. Waliokuwa wameniletea wazo hilo wakasema, hapana baba, tutalaaniwa na Mungu, tutaonekana. Huyo aliyesema hakulisoma andiko hili. Asema tutaonekana sisi sio kitu kabisa kwa Bwana. Yaani wewe ulivyotuombea leo sisi tunamiliki majumba, tunamiliki magari, tunamiliki miradi, tunamiliki biashara, tunamiliki mambo mengi, tuna watoto Mungu ametutendea. Tulikuja hapa tunalia uzazi. Kwa nini tusipeleke zawadi kwa mchungaji wetu? Haleluya. Leo ninasimama na majemedari mashujaa ambao Bwana amegusa mioyo yao upande wangu kwamba lazima tumfanyie kitu huyu mtumishi wa Mungu. Lazima watoto wake tuwatafutie nyumba. Haleluya. Haleluya. Kuheshimu mtu ambaye Mungu kamsimamisha kwako ili akutoe kwenye aibu. Kuheshimu mtu ambaye Mungu amempaka mafuta kwako, Mungu anaheshimu hiyo. Hebu inua mikono yako nami nitakutamkia baraka. Inua mikono yako, kila mmoja kwa namna yoyote alivyofanya. Kila mmoja kwa namna yoyote alivyofanya. Kila mmoja kwa namna yoyote ambavyo Mungu aligusa moyo wake na akaendelea kuguswa kwa ajili ya kuleta hii, kutenda hili. Moyo wa mtu ambaye Mungu ameugusa, ninakwenda kumwombea Mungu abariki maisha yako. Nami Bwana amenipaka mafuta kwa ajili ya majemedari hawa wengi ambao mmesimama hapa pamoja nami, mmesema hapana, badala ya kuendelea kuzalisha sisi tunamiliki nyumba, aliyetuombea bado hana nyumba. Sisi tunamiliki magari, aliyetuombea hana gari. Sisi tunamiliki miradi, aliyetuombea hapana. Wameguswa moyo. Lazima niliomba ukapata kazi, Mungu amekugusa moyo na ufanye, Mungu aendelee kukutendea, Mungu aendelee kufanya kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa matendo makuu, wewe ni Mungu wa matendo ya ajabu. Bwana, ulinipaka mafuta ili kuiondoa aibu ya watoto wako hawa. Nikatamka maombi na machozi na kufunga, nikalia kwa ajili ya watu hawa, na Bwana umetenda mema kwao. Leo wanamiliki nyumba zao, leo wanamiliki mitaji yao, leo wanamiliki elimu, leo wanamiliki ofisi, leo wanamiliki makazi, leo wanamiliki afya, leo ni wazima, leo wameolewa, leo Bwana umewaheshimisha, umewaondolea aibu walioitwa yatima, umekuwa mzazi wao, waliodharaulika umewapa heshima. Baba, umegusa mioyo yao ili kwamba Bwana walete zawadi kwa yeye uliyemwinua kwa ajili yao. Baba, ninawaweka mikononi mwako, ninatamka baraka zako kwa kile walichotoa, kila mmoja alichoachilia kwa ajili yangu. Mbingu ninatamka baraka, Mungu ninaachilia baraka, mbingu ziachilie baraka. Bwana uwatendee kwa ukarimu, Bwana uwatendee kwa neema, Bwana uwatendee kwa ngidi. Baba, ukasimame ukaonyeshe ya kwamba kwa kuwa Mungu ulinipaka mafuta niwe mtumishi wa Mungu kwao, nisimame niombe kwa ajili yao, nisimame nivunje nira kwao, nisimame nipasue makuta zilizowazuia. Na Mungu umefanya hivyo. Leo umewaondolea kuta za vizuizi, leo ni wabarikiwa, leo wana watoto wanajionyesha, Neema yako ikawe juu yao, na wazo hili ulilowagusa mioyo yao ili wakatende haya. Baba, ninatamka baraka zako Baba, natamka wema wako Baba, ukalibariki wazo hili, ukaendelee kulikuza na kuliinua katika jina la Yesu Kristo. Baba, uwatendee mema na watoto wao, uwatendee mema na kazi zao, uwatendee mema na shughuli zao, uwatendee mema na maono yao, uwatendee mema na utumishi wao nyumbani mwako. Mungu ukawatendee mema. Ninawabariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.